Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza bunge lako tukufu liweze kuagiza serikali ituletee taarifa sahihi ya miradi yote ya kimkakati inaendeleaje. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta miradi mingi aidha tunajenga kwa pesa zetu wenyewe au kwa mikopo ambayo mwisho wa siku Watanzania ndio wanakuja kulipa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwenye miradi mingi ya barabara mkandarasi anapochelewa kukamilisha mradi, serikali mkandarasi anapochelewa kukamilisha, serikali inapochelewa kumlipa mkandarasi, unakuta kusababisha mradi kuchelewa, unakuta serikali inalipa mabilioni ya shilingi kwa sababu mradi umechelewa kukamilika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, status ya mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ikoje? Tuliambiwa ngonjera ngonjera nyingi tu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa habari nilizonazo sasa hivi mradi uko 45% na ulipaswa mpaka sasa hivi uwe 99%, ambayo leo ni siku ya 834. Mradi unapaswa kukamilika Juni 14 mwaka 2021. Sasa ukienda kwenye vipengele vingine Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta kukamilika kwa ujenzi wa tuta kwenye bwawa ni 43% ambayo leo itakiwa iwe 88%. Kukamilika njia ya kupokelea maji kwenye mitambo sasa hivi iko 57% wakati ilipaswa kuwa 94%. Kituo cha kupokea na kusafirisha umeme kazi mpaka sasa hivi ni 50%, ilipaswa kuwa 99%. Kuna upande mwingine 29% itakiwa kuwa 98%. Hii ni kinyume na mkataba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuambiwe, na kuna taarifa mradi huu ukaenda mbele zaidi kuliko mkataba. Lazima tuambiwe kwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huu kinyume na mkataba, serikali yetu itamtoza mkandarasi kiasi gani kwa siku, kwa
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Ester Bulaya, Mheshimiwa Ester Bulaya, taarifa unapewa.
sababu hizi pesa ni za Watanzania na mkopo.
Ruksa Mheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa msemaji anayeongea, nilipenda kumpa taarifa kwamba mradi huu ulichelewa kwa sababu nyingi mbalimbali, lakini moja ya sababu ilikuwa ni sababu za kimazingira ambazo zilipelekea kuwekana sawa na wadau wetu mbalimbali wa mazingira ili mradi ule uweze kutekelezwa katika eneo lile. Lakini sababu ya pili ni uwepo wa COVID-19 ambayo ilichelewesha baadhi ya mitambo kuingizwa nchini kutokana na viwanda vingi duniani kufungwa.
Mheshimiwa, sipokei taarifa yake.
sijakuruhusu Mheshimiwa Ester Bulaya. Sasa Mheshimiwa Ester Bulaya, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, masuala ya kuchelewa yote yalikuwa ndani ya miezi 6, ulitakiwa ukamilike kwa miezi 36, umeenda 44 na ndio mpaka hiyo Juni 14, 2022. Kwa hiyo walizingatia huku na deadline iko pale pale. Kwa hiyo ninachotaka tujue tutamtoza kiasi gani kwa kuchelewesha huu mradi, Mheshimiwa Spika. Sasa nije kwenye kazi yenyewe. Mheshimiwa Spika, wewe unajua tangu niingie kwenye bunge hili, kila taarifa ya mkaguzi mkuu wa serikali imekuwa ikielezea hali mbaya ya mifuko yetu kujiendesha, kuweza kulipa mafao, lakini yote ni kutokana na serikali kukopa bila kulipa madeni. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesoma ukurasa wa 29 wa Mheshimiwa Waziri. Amesema atalipa trilioni 2 wakati hawalipi madeni, bado wanawatwika mzigo, wenyewe wanachokusanya wanakosa. Leo mifuko imetoa bilioni 339 kwenda kuwekeza kwenye viwanda 12, wakati huku mifuko yenyewe inakosa pesa ya kwenda kuwalipa watumishi wa taifa hili. Na Mheshimiwa Spika, juzi hapa uliongelea kitu kizuri tu, Ukaelezea ni namna gani sheria ya kikokotoo kuwa mbovu mpaka ongezeko la watu wanaostaafu kwa hiari limeongezeka. Nikaenda kuitafuta. Sasa Mheshimiwa Spika, nikwambie, baada ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza kusitisha kile kikokotoo cha mwanzo na ile sheria kupita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko la watu wa fao la kujitoa limeongezeka na ongezeko la watumishi wanaostaafu kwa hiari imeongezeka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla watu waliokuwa wakistaafu kwa hiari ni 2562. Baada ya kikokotoo kipya 4730. Wafao la kujitoa walikuwa wamelipwa bilioni 21. Baada ya sheria wamelipwa bilioni 53. Wastaafu kwa hiari kabla ya kikokotoo walilipwa bilioni 158. Baada wamelipwa bilioni 352. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuna haja kubwa sana ya kulinda maslahi ya watumishi wa taifa hili.
Ni kengele ya pili. Kengele ya pili, Mheshimiwa Esther.
Hakuna mgomo mbaya kama watumishi, kwa sababu hawaoni wao hawawezi kujisemea. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.